Ishu ya kwamba Sheishei kaingia vipi chumbani kwa Zebu akiwa na KP sio kile ambacho kinamchanganya sana Zebu, na pia kisichomshangaza sana Zebu sio kwa nini Sheishei kaamua kumpa huduma KP kwa kugusana midomo, hapana. Ila swali ambalo linaumiza ubongo wa Zebu ni kwamba kwa nini haya yote leo hii yanafanyika nyumbani kwa Diboz, tena chumbani kwa Zebu? And kwa akili ya haraka haraka, Zebu anangoja Sheishei amalize kumpa huduma ya kwanza KP na kisha amkalishe chini kama mwanamke mwenzake na kumuuliza imekuwaje leo umeamua kuja mpaka chumbani kwangu kuyafanya haya? Muda huo akili ya Zebu tumeiona tokea akiwa na Kisai lunch wakipeana update kuhusu yanayoendelea, na finally tukaona Zebu akimuahidi Kisai kumpa jibu zuri kuhusu ombi la kuolewa na Kisai. Sasa basi, baada ya Miss Sheishei kumaliza kumpa huduma KP, KP atakapoketi na kumpa story Zebu, kama atamweleza basi njia ya Kisai ni fupi sana na mpango mkakati utakaopangwa ni ule utakaomnasa Kisai ndani ya muda mfupi sana. And kwenye next episode, Zebu ndiye mtu wa muhimu sana atakayetumika ili kumnasa Kisai kwa kumpeleleza kwa kina na kumuuliza kuhusu mpango wake juu ya KP na Sheishei, hali kadhalika kutaka kufahamu kuhusu nini kilipelekea KP kufanya hayo matukio ya mauaji. Well, hiyo ni first prediction review yetu, na prediction review yetu ya pili ni kuhusu mfanyakazi wa Diboz. In fact, Diboz ni kama ameanza kuhisi jambo fulani hivi, japo hana uhakika kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea humu ndani, ila kiuhalisia mambo ni mazito, na kama mfanyakazi hatajua namna ya kujicontrol, basi anaweza stukiwa next time. Therefore, kwenye next episode mfanyakazi yawezekana yakamkuta mazito, maana kama Zebu hatakubaliana na story atakayopewa na Sheishei pamoja na KP, basi itakuwa ni vigumu sana Zebu kuweka jambo hilo sirini, anaweza kwenda kumwambia mzee wake. Prediction review yetu ya tatu, Kisai ana njia moja tu ya kuweza kujikwamua na adhabu ambayo Diboz bosi wake anaweza mpatia, nayo ni Zebu kukubali kuolewa na Kisai. Ila swali linakuja, endapo Zebu akagundua njama za Kisai kupitia ABC ambazo atapewa ama ataelekezwa na KP pamoja na Sheishei, na Kisai akastukiwa kuwa mbona kama Zebu amekataa ghafla jambo lao, ina maana Kisai atapewa adhabu moja kwa moja na hataweza kuifuatilia ishu ya KP. Je, Diboz yeye ataweza kuifuatilia ishu hii au la? Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and ndani ya video hii nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya mambo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya series hii ya Last Card. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube au search to Last Card, basi series itajileta na hatimaye utaenjoy kuitizama. Bila ya kufanya hivyo, itakuwa vigumu sana kuelewa prediction review yetu inahusu nini hasa. Kwa wale wageni mambo yanaweza kuwa mazito, hivyo ili yawe mepesi, basi hakikisha unaifuatilia na uweze kuelewa. And wale ambao tupo pamoja wanaenjoy sana na kupata raha ya review hii. But also nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nayo nitakujuza. Muda ni dhahabu, sasa twende kazi. Prediction review yetu ya nne, ninahisi huenda makubaliano yakaja kufanyika kati ya Zebu pamoja na Miss Sheishei na Diboz kuhusu mipango ambayo Kisai anaipanga, na baadaye wakafanya ushirikiano na KP ili wamnase Kisai. Maana kwa sasa series inakoelekea ni kama yaenda kuisha hivi, maana ili ladha ambayo mwanzo ilikuwepo this time imeanza kudrop, japo hatujui ushahidi upo wapi mpaka sasa, maana ule wa kwanza ulichomwa moto.
In fact kuna mambo mengi ambayo nimeyapenda, ila nimependa jinsi ambavyo Anko na KP amekuja na plani matata ambayo wameitumia kuingia humu ndani kwa The Boss. Kwa kweli ukisikiliza kanyimbo ambako kalikuwa kanaimbwa hapa nje utacheka na kuenjoy sana. Hali kadhalika jinsi ambavyo wameingia ndani na kufanikisha mpango wao ambao wameupanga na Sheishei, basi panafurahisha sana katika hilo eneo. Lakini pia nimependa jinsi ambavyo mfanyakazi anavyoitumia akili yake ya ziada kuweza kusolve mambo na kuyaweka sawa, na hatimaye huenda mipango ikanyooka kama Zebu ataamua kuelewa kile ambacho ataelekezwa na KP pamoja na Sheishei. Lakini kumbuka hali ya KP kwa sasa sio nzuri zaidi. Binafsi sijapenda tabia za Kisai ambazo anazitumia mara kwa mara kwa kufanya uchonganishi dhidi ya KP kwa Zebu. Natamani mambo yaende tofauti kwa upande wa Kisai na mipango yake ifail, ili wenye akili ya vita waitumie njia kusafisha mambo yake yakae sawa. Also, sijapenda pia story ya Last Card, ni kama imeanza kupoa sana hivi. Ukiangalia Zebu ni kweli hajui yaliyomkuta KP, ila this time akija kupata story huenda mambo yakanoga zaidi kulinganisha na mwanzo, na ukiona hivi ujue dalili za mwisho wa series umekaribia. Anyway, hebu nijuze wewe binafsi unaona nini katika mwenendo wa series hii ya Last Card. Eneo la comments lipo wazi, na pia upo huru kunijuza chochote ambacho umekipenda kupitia review ya leo na yale ambayo hujayapenda pia niambie. Cha msingi tu zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi huweza kufutwa mara moja. Karibu Kibox Media, see you until the next time. Ciao.